Kama kinyonga wewe, umekuwa kama kinyonga wewe. Ya mbinguni uyataka, ya dunia uyataka, ya mbinguni uyataka wewe. Ya mbinguni uyataka, ya dunia uyataka, ya mbinguni uyataka wewe. Umekuwa kama kinyonga wewe, umekuwa kama kinyonga wewe, umekuwa kama kinyonga wewe, umekuwa
Moyo safi, maana hao watamwona. Turudie tena, asema tena kwa sauti, maana hao watamwona. Roho Mtakatifu, naomba utusaidie kulielewa neno hili katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru, na mtu mmoja aseme amina. Watu wengi sana wanataka wamuone Mungu, wengi sana, na kila mmoja ana haja ya kumuona Mungu, lakini nafika mahala ambapo mtu anataka muone Mungu, lakini moyo unakuwa ni tofauti, lakini nia ni kumuona. Watu wanapita changamoto nyingi, na katika nyakati za Biblia watu walikuwa wanaenda kumuona Yesu ana kwa ana, na wengine walishika mapindo, na wengine wakasema, Bwana, nataka uje nyumbani kwangu. Walizungumza na huyo Yesu Kristo. Sema amina. Na walikuwa wanaonana ana kwa ana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kitendo cha kuonana ana kwa ana walipata majawabu yao. Kitendo cha kuonana ana kwa ana na Yesu Kristo walipata majawabu yao. Wengine walipona magonjwa, walikuwa na kansa zilipona, walikuwa viwete walisimama, walikuwa na magonjwa ya ajabu walipona, kwa sababu walionana na Mungu ana kwa ana. Sema amina. Haleluya. Sasa anasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haleluya. Sasa kwa hiyo kigezo cha kwanza cha mtu kumuona Mungu ni moyo, moyo. Na shetani anataka usimuone Mungu, ndio maana analeta mambo mengi. Analeta hiki, anaweza kakuleta kikwazo hiki, akaleta hivi, akaleta hivi, alimradi moyo utibuke. Mungu leo akupe neema ya moyo kuwa safi ili umuone Mungu na majawabu yako yatakuwa ni 100 kwa 100. Sema amina. Sema amina tena. Hasa moyo kuwa safi. Mara nyingi sana watu wanasema kwamba nimemsamehe, nimemsamehe, sina kinyongo naye, lakini moyo huwezi ukaudanganya hata siku moja. Moyo huwezi ukaudanganya, utawadanganya watu, lakini moyo bado unasema kwamba bado hujatengeneza. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Hasa nikamuuliza Mungu, niambie, moyo uwe safi unakuwa safi namna gani? Nataka moyo uwe safi, ninakuwaje niwe safi? Katika kitabu cha Yohana sura ya 15, Yohana 5 sura ya 15, Yohana 15, 15, sorry, 15, 15, Yohana 15 mstari wa 3, Biblia inasema, nanyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tuseme wote maneno hayo. Kitu kinachoweza kusafisha moyo wako wakati wowote ule na ukapata faraja na ukapata amani ni neno la Kristo. Ni neno la Kristo. Moyo hauwezi ukasafishika na jambo lolote. Hauwezi ukasafishika na maneno ya kufarijiwa na wanadamu. Yupo ambaye anaweza kafariji na akasafisha moyo wako, ni huyu Yesu Kristo mwenye uweza mambo yote, ambaye anaweza akasafisha moyo wako ukawa na amani. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Makofi hayatoshi kwa huyo Yesu ni tunayemwabudu. Nani anataka kumwona huyu Yesu tunayemwabudu? Hakikisha moyo wako uwe safi, na moyo unakuwa safi ni kwa neno. Moyo unakuwa safi ni kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo unakuwa safi hata wakutukane, wakuseme lolote lile, moyo uko safi. Hata wakunong'one namna gani, moyo uko safi. Hata wakupige mawe, moyo uko safi. Hata wakuzodoe, moyo uko safi, kwa sababu lipo neno, ipo nguvu katika neno la Mungu linalosafisha.
Kwamba anatoka hapa akasali sehemu nyingine hatamuona Mungu. Maana Biblia inasema mtu akiwa na neno aende kwanza wapatane, si swala la kuhama. Ukihama ukaenda Bukoba, moyo ni safi, ni mchafu, unaendelea kuwa mchafu. Ukienda Zanzibar, moyo ni mchafu, utaendelea kuwa mchafu. Ukienda Sumbawanga, moyo ni mchafu, utaendelea kuwa mchafu. Na ndio maana Biblia inasema pale ulipo, wapo hapo ulipo, moyo unaweza ukawa safi, maana Yesu yupo katika hali zozote zile kutengeneza moyo. Sema amina. Makofi hayatoshi na vigelegele havitoshi kwa Yesu. Watu wengi sana wameumia, watu wengi sana wameumia, moyo uko mbaya. Ngoja nikasali kule sehemu nyingine. Na uliyekosana naye ndio unatakiwa upatane naye. Sema maneno hayo, sema tena kwa jina la Yesu, sema tena. Haleluya! Yesu ni wa kwanza, Yesu ni wa kwanza. Wakati wanamsulubisha pale, akasema Baba wasamehe, maana alikuwa na amani, ana upendo na watu wote. Sema amina, sema amina tena. Hiyo amina ni chovu, hiyo amina ni chovu. Sema amina tena, maana amina nyingine ni za walokole walioko ACA. Wapi? ICU. Sema amina. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Moyo unatakiwa uwe na amani na watu wote. Unapokuwa na amani na watu wote, umefungua mlango wa kumwona Jehova. Maana usije ukajifungia mlango usimuone Mungu. Ni moyo uwe safi, umuone Yesu Kristo. Hata useme vyovyote vile, utamuona Yesu maadamu moyo wako uko safi. Sema amina. Stefano wakati wanampiga mawe akasema, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Unaona maneno hayo? Unaona maneno hayo? Paulo na Sila wakati wamepigwa, wameburuzwa, wamepigwa vya kutosha, na wakafanyiwa dhihaka za kila aina, na wakufungwa gerezani, wamefungwa gerezani. Lakini ikafika mahali usiku wa manane wakajua yule ambaye anatakiwa kuabudiwa, yule ambaye anatakiwa kusifiwa, yule ambaye anatakiwa kuombewa. Hawakulalamika kwa vipigo, hawakulalamika kwa kudharauliwa, hawakumlalamikia Mungu. Walimpa Mungu sifa na utukufu wakati wote. Msifu Jehova, hata mtu akikupiga kofi. Sikumwelewa Yesu siku moja akasema mtu akikupiga shavu upande mmoja, malizia, sema tena, akikupiga shavu eneo moja mgeuzia na nani? Kwa sababu hawezi akachafua moyo. Haleluya. Anapiga mwili lakini moyo uko pale pale, kwa sababu unakuwa na amani. Unataka kumwona Mungu, angalia moyo wako. Sema amina. Mwambie mwenzako, mwangalie Mungu, muone Mungu. Kibali chake ni kuwa na moyo safi. Hebu sema moyo safi. Walokole wengi wameumizwa, wameumizwa na wakakubali yale maumivu. Rudia maneno hayo, sema tena. Wameumizwa na wakakubali na wakaenda nayo. Hata maombi ni ya kulalamika. Bwana, angalia yule anavyonifanya. Bwana, angalia ananitesa huyu. Bwana, angalia anavyonisema huyu. Maombi hayo hayatajibika. Maombi hayo hayatajibika. Mimi sikumwangalia Yesu, sikumwelewa Yesu aliposema waombeeni adui zenu. Nitamwombeaje? Lakini nimekuja kugundua eneo la kumwombea Mungu ni eneo la wewe mwenyewe kuwa na matengenezo, umwone Jehova, moyo wako uwe safi. Nataka Muona Mungu. Hebu sema nataka kumwona Mungu. Sema tena. Hiyo sauti haitoshi. Kipengele chake ni kuwa na moyo. Ndio maana mtu anaweza kahama hapa kaenda kanisa jingine. Wengi wamehama, wamekimbia kwa sababu ya jengo. Ili litajengwa na Bwana. Haleluya. Anaweza kahama kaenda pale, lakini ana moyo, ana uchungu. Sijawahi kumwona mtu akahama kanisa akaenda kufanikiwa. Sijawahi kuona. Kwa sababu kinacholeta shida ni moyo. Hata uhame uende sehemu nyingine, moyo bado utasababisha kwamba hutamuona Mungu. Moyo uwe safi. Hebu sema moyo uwe safi. Sema tena. Na kinachosafisha moyo ni nini? Neno la Kristo. Neno la nani? La Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Usione watu wameanzisha madini na madhehebu kibao kibao, chanzo ni moyo. Kwamba utakuwa na amani kwa sababu umetengana na mtu mwingine. Amani haiwezi kupatikana hata siku moja. Wewe mwambie Yesu Kristo, safisha moyo wangu. Sema amina. Yesu ana moyo safi. Na ndio maana alipoiangalia dunia, watu wote wamemkosea Mungu. Akaangalia dhambi imejaa ulimwenguni, lakini kwa sababu ya moyo wake akasema naenda hapa duniani kuwaokoa. Hebu moyo wako uwe safi kwa ajili ya kuokoa watu. Moyo wako uwe safi kwa ajili ya kuweka watu kwa Yesu. Hebu sema amina. Vigelegele kwa Yesu kama inaeleweka. Vigelegele sijavisikia kwa Yesu huyu tunayemwabudu. Vigelegele na makofi kwa Yesu mno. Watu wa mataifani huko wanaweza wakanani wakaumizana, wanaweza siumizane kwenye moyo, lakini wanaweza wakapigana ngumi. Wakapigana nini? Waangalie watoto wadogo. Watoto wadogo toka waweke wawili toka asubuhi mpaka jioni. Wako wangapi? Hao watapigana, watadumiana, baada ya dakika mbili wanacheza pamoja, wanarudiana tena, kanipiga anarudi tena, wanacheza pamoja. Hasa watoto wanapopigana na mama wazazi wakaona chuki ambayo watoto wamesameheana, walipigana saa moja, saa mbili wamesameheana, lakini wazazi walioona watoto wanapigana inachukua miezi na mawiki, lakini watoto walishasameheana. Hebu muwe kama watoto wadogo wanaojua kusameheana. Mchapie Yesu makofi na vigelegele kama unaelewa. Mimi juzi nikapita hapo nikaona watoto wamenunua ice cream moja, wanagawana. Hawajui yani anamgawia mwenzake, anamgawia mwenzake, anamgawia mwenzake. Yaani wanaaminiana, wanaaminiana lakini sio wazee. Haleluya. Haleluya. Mzee akiumizwa atataka na mwingine aumizwe kwa sababu kaumizwa. Lakini mtoto, mimi siku moja nilishangaa. Hawa watoto wangu wa mapacha wakiwa wadogo walikuwa wakikosana. Wanakosana. Hasa na wewe ukisema kwamba wewe kwa nini umefanya? Umemfanyia mwenzako hivyo, ukija juu yule aliyekosewa ananirudia mimi, baba mwache. Mimi nashangaa. Mimi nakusaidia alafu na wewe unafanya unamsaidia. Basi nifika mahali wanapokosana najua wataelewana wenyewe. Mimi naendelea na shughuli zangu kwa sababu wanajua namna ya kusameheana. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako uwe kama mtoto mdogo. Kusamehe wenzako. Sema tena. Mimi nilichanganya hao. Yaani kwani huyu wamekosa, amemkosea huyu. Na ninajua kabisa huyu kweli atafanya hivi. Unapomtetea, alafu yeye anakuwa kinyume na wewe. Nikasema basi niwache. Haleluya. Haleluya.
Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu wanajua kusameheana, wanajua kufanya nini. Lakini sasa kuna wengine anaweza kaenda na shida, anaenda na shida miaka yote. Ndio maana leo utakuta watu waliookoka wengi wengi wanasumbuliwa na BP, wanasumbuliwa na magonjwa ya ajabu, kwa sababu hakuna ugonjwa mbaya kama kuweka kitu kwenye moyo. Kwa sababu Biblia inasema hivi, linda moyo wako, maana huko ndiko kunakotoka nini? Si tunakwenda pamoja? Moyo ndio unalinda nini? Moyo ndio unatoka chemichemi ya, kama hakuna chemichemi ya uzima, maana yake yatatoka nini? Ndio maana watu mwe pressure, magonjwa ajabu ajabu yanaanzia kwenye moyo. Na ndio maana Biblia inasema moyo uliochangamka, malizia kwa sauti, moyo uliochangamka, moyo uliochangamka. Sasa shetani anataka moyo wako usiwe na changamko. Ndio maana sisi tunapookoka unacheza mbele za Yesu, moyo umechangamka, ni dawa zaidi ya Panado, ni dawa zaidi ya mseto, ni dawa zaidi ya lolote ugonjwa wote, dawa zozote zile, kwa sababu moyo uliochangamka unaleta tiba katika magonjwa ya aina yoyote ile. Unaweza ukanywa madawa ya kila aina, lakini kuwa na changamko, kuwa na furaha ni dawa njema. Sema ye! Sijasikia makelele, sema ye! Mwambie mwenzako moyo uliochangamka. Sema tena, ni dawa nini? Haleluya. Mgeukie mwenzako, mwambie umenuna mara ngapi? Mwambie tena. Kasemaje? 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 Niseme nisiseme? Yaani ni afadhali ukalogwa na mchawi kuliko kufuga moyo wenye matatizo. Maana mchawi unaweza ukamtimua. Mchawi unafanya, lakini moyo ulio kama korosho ni mchafu, hauwezi ukamwona Mungu. Na kama hauwezi ukamwona Mungu, maana yake yani wewe ni mapepo tu. Wewe ni nini? Mapepo. Haleluya. Na ndio maana nataka niseme mara nyingi sana ukienda hospitali mtu anasema ninaumwa vidonda vya tumbo. Madaktari wanauzwa, wewe kwa nini umewekelea vitu moyoni? Wanamuuliza kwa nini umewekelea vitu moyoni? Nani ambaye amekukwaza? Maana wanajua kabisa vidonda vinasababishwa na nini? Na maumivu ya moyo. Mgeuke mwenzako mwambie kwamba tunapokuja kanisani tunapata tiba. Sema tena. Sema tena kwa jina la Yesu. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mgeuke mwenzako mwambie kwamba kama una moyo mchafu usitegemee kumwona Mungu. Sema kwa sauti, maana pengine useme kwa sababu pengine ndio umeathirika kwenye moyo huu. Sema kama huwezi kuwa na moyo safi, huwezi ukamwona Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Mwingine anaweza kafika mahali ni kwa sababu ya wivu. Wivu unasababisha moyo uharibike, kwa sababu utavaa nguo nzuri, wivu unainuka, na ukiinuka manake ni maumivu kwenye moyo. Shike mkono mwenzako, mwambie kwamba unataka usaidiwe na Mungu, hakikisha moyo uko safi. Sema tena. Unahusemi kwa nguvu zote. 1, 2, 3. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna wengine hata kina mama wengine ambao akili zimepungua, Wake amemsumbua, anasema mimi tunaachana. Tunafanya nini? Wewe pengine ilikuwa inafika mwisho, maana kuna methali inasema kabla ya mapambazuko, karibu na mapambazuko giza huwa. Ukiona tatizo limeongezeka na limekuwa kubwa, maanake unaanza kutokeza hapo hapo, maanake muujiza wako unatokea hapo hapo. Sema amina, sema amina. Mimi nataka kwenda upande wa pili, nataka kwenda upande, nakwenda kwa ulaini, nakwenda kwa nini? Kwa ulaini, lakini nafika mahali nakutana na nini? Na ukutana na ukuta. Ukuta hapa lazima ushughulikiwe, lazima utoke upande wa pili, upande wa pili. Na upande wa pili unatokezaje? Ni pale ambapo moyo uko safi, ni pale ambapo unakuwa na amani na watu wote. Sema amina, sema amina tena. Niulize swali, si watu wameokoka na wengine utakuta kwamba ndani ya mioyo yao kunakuwa na shida, kweli si kweli? Kweli si kweli? Na ukiwauliza kwamba wewe moyo wako uwe safi, anasema kwamba mimi uko safi tu. Hujawahi kumuuliza mtu. Unakutana na mtu unamwambia kwamba wewe mbona ukoje leo? Ukoje leo? Mbona sikuoni wa kawaida? Anasema mimi wa kawaida tu. Kwani umenionaje? Tena naelekeza kwa ujibu kwani umenionaje? Nimebadilika rangi? Unaona tayari hili tatizo hili. Haleluya. Moyo ukikunjamana huwa unaleta matokeo nje. Sema maneno haya. Sema tena. Sema tena kwa jina la Yesu. Unaleta matokeo wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kilichotokea Kaini. Kaini, hebu angalia. Hivi neno Kaini maana yake nini? Kaini maana yake nini? Sura ya ngapi? Mwanzo sura ya 4. Kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake. Mwambie mwenzako, ukiwa na furaha na kuona kwenye uso. Sema tena. Uso ukikunjamana, moyo una matatizo. Mgeuke mwenzako mwambie kwamba na kujua ukiwa na furaha na kujua ukiwa huna furaha. Maana matokeo yanatoka kwenye nini? Kwenye uso umekunjamana, maana ndani yake kulikuwa na tatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa kuanzia leo. Hebu sema kuanzia leo. Sema tena. Sema nataka nimuone Mungu. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Unaweza ukaenda Gongo la Mboto utakutana na watu. Hakuna watu sugu kwa maneno mabaya. Watu sugu kwa maneno mabaya kama makondakta wa daladala. Hata umseme vibaya, yeye ana amani. Maana alishakuwa sugu toka asubuhi mpaka nini? Anakutana na mengi mpaka anakuwa nani? Sugu. Katika dunia hii unakutana na mengi na watu wengi. Hakuna eneo salama utakaosema kwamba nimekaa na watu tunaelewana, nikaa na watu tunakwenda vizuri. Hata huyu unayesema ni shosti wako, Rafiki yako iko siku mtakosana. Yuko rafiki wa kweli ni Yesu Kristo ambaye anasafisha moyo kwanza ili autamalaki. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele kama umeelewa. Mwambie mwenzako moyo uwe safi. Sema tena. Sema tena. Haleluya. Haleluya. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Wakati mwingine, siku moja nilishangaa Petro anamkemea nani? Petro anamkemea Yesu. Unafikiri Yesu alisemaje? Rudi wapi? Rudi wapi? Manake anayeleta vikwazo anakuzuia usisonge mbele. Namwambia mwenzako, mimi nasonga mbele, wewe rudi nyuma, utakuwa unanifuata. Mimi nasonga wapi? Mbele wakati wote, hata kama katika kazi yote, kazi zozote zile, songa mbele. Usiangalie watu wanachokisema, usiangalie labda hata mchungaji wako anachokisema, usiangalie mzee wa kanisa anachokisema. Wewe uwe na amani na Yesu Kristo, uwe na amani na Yesu Kristo. Wakati mwingine wazee wa kanisa wanaweza kukukwaza kwa sababu wamepita kwenye anga zako.